Off air ndo hii hapa. Of course, hii ni East Africa Radio Planet Bongo pale Masadija Isama TZ, mmemsikia venye ambavyo wanafanya mabala yake. Of course, sisi wenzako ni wenye raha sana kusikiza naye, sisi ni wenye raha sana kuona mshikaji wetu pia unatusikiza sasa hivi ukiwa kwenye daladala hapo maskani kwako, sijui unaenda wapi mshikaji wetu, wewe sijui uko wapi sasa hivi kwenye biashara zako, upo kwenye gari lako binafsi, upo zako ofisi Moya Tanzania. Jana nimeshuhudia venyewe ambavyo Simba wanamwaga kabumbu safi kabisa kuonyesha kwamba Azam TV ukiwa nayo kisimbuzi chao maskani kwao unashuhudia picha angavu kabisa ukiwa unaangalia mpira. Nilishuhudia vizuri kabisa lile goli kona lililopigwa na washikaji zetu wa Mtibwa.
Bwana we.
Bonge goli, nikasema kweli hapa isingekuwa Azam hapa Yanga wangelalamika, tumeonewa, tumeonewa. Sasa goli liko wazi, mambo hadharani.
Mimi speaking of kisimbuzi cha Azam TV na tayari kilishawaka kwangu soko ni moko, nikapata cha juu zaidi. Jana nimeshuhudia BSS kwa mara ya kwanza. Ushanifahamu eh? Ilikuwa saa 2 mpaka saa 3 nikaangalia vipaji pale full HD kusema ukweli. Sasa basi naomba nikufahamishe unaweza kupata raha zote hizi ukiwa na rahisi wa malipo kupitia Azam Pesa, njia salama, rahisi na yenye uhakika. Ofa tuko nayo ama kampeni tuko nayo tangu tarehe 27 mwezi wa pili na tutaenda nayo miezi mitatu mfululizo. Tunakuletea ofa hii maalum kabisa ili sasa wewe uendelee kuenjoy maisha na Azam TV. Unaambiwa ukilipia kifurushi cha shilingi 28,000 unapata kifurushi cha juu zaidi cha shilingi 35,000. Aina umenisikia vizuri. Kifupi ni kwamba unapanda daraja bila kuongeza gharama yoyote. Hii ndio maana tunasema kimewaka sokoni mwako cha juu zaidi, wahi kabla ofa hii haijaisha.
Bana, time ya off air ndo hii hapa, na of course big shout sana kwa wote ambao pia tunasikilizana saa hii. Tunakuwa na mastori kibao saa hii hapa. Inabidi tupige na wanetu hapa kwenye off air, wamwagike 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 saa hii washikaji zangu, mambo ni mengi, muda ni mchache.
Yes.
Na of course the time is ours now.
Bana Mason Selector alipita hapa kwenye Planet Bongo, akatuambia vile ambavyo Mkubwa Fella amehusika kwenye maandishi ya Moto Band back in those days au vibane, lakini akaja na mcheki Enoch Bella atuthibitishie, je, ni kweli verse yake kwenye Cheza kwa Madoido aliandika Mkubwa Fella?
Mkubwa cha kwanza, watu wengi walikuwa si wengi sana ambao wanaojua, labda wale ambao wako kwenye industry ambao walikuwa wanamzunguka yeye, watu wengi walikuwa wanajua uwezo wa Mkubwa. Ndio maana kuna kipindi Mkubwa alikuwa anaandika hata mangoma yake, alikuwa na Mkubwa alishatoaga mpaka tarabu yake, umeona, ingawaje maneno yake anakuwa amesimama, sio kama ya msanii tu wa kawaida ambaye anajua kuzungusha melodi zake. Yeye alikuwa anasimamisha sana maneno, ukisikiliza unajua huyu ndo mwandishi mzuri, lakini bado hajua jinsi gani kuweza kuzilaza ladha zake, yani kwenye kupitia kwenye huu muziki na kuweka vizuri, mtu akasikia vizuri melodi yake. Lakini Mkubwa ni mwandishi mzuri. Mkubwa si tu Mkubwa amesaidia kwenye moto, ametusaidia sana Mkubwa hususan kwenye maneno, maana maneno yake ya kiutu uzima. Kwa hiyo kwenye ngoma ya Cheza kwa Madoido Mkubwa
Penda ni kwamba kijana amekuwa mkweli, hajataka mambo yawe mengi kwamba bwana kiukweli vesi aliandika Mkubwa.
Kabisa, kanyosha we. Of course.
Maana kijana angeanza, oh, unajua mimi yeye alitoa neno, melody ilikuwa yake, msumbuane. Kijana kanyosha maelezo kiukweli kwenye Cheza kwa
Sengwe kinyamkela dibu.
Hasa hilo kibela kinyamkela dibu angekijuaje?
Imagine.
Lazima ushirikishe wakubwa wa kuonyesha kinyamkela dibwe ni nini kudada de.
Ndio. Ni nini? Kikoje hicho kinyamkela dibwe? That's so good. La, naomba utuambie Enoch Bella, still tuko nawe hapa sasa hivi. Ngoma gani nyingine ambazo Mkubwa Fella kahusika kwenye kuziandika afu hawamjasema na hatujai kusikia popote?
watu tunaanza tu ile ya mapenzi ya kitoto, verse ya Mbosso, aliongeza maneno Mkubwa kama ile maneno ya mfano kisima cha kijijini kimke uzio, yani yale maneno, kuna maneno ambayo Mkubwa ndio yeye ambaye anatoa. Ukisikia mara nyingi maneno ambayo anakuwa yana ukakasi, kwa hiyo Mkubwa na pia anakuwa anatia ndani yake. So sio kwamba kwenye nyimbo zote ambazo Mkubwa anakuwa anafanya kwa 100%, lakini maneno yake kuna wakati mwingine mimi ni Beka, hususan wote, ili mradi tu, kwa sababu yeye amekaa kwenye game muda mrefu na anajua kiu ya nje ya Watanzania ambao hawaja au mashabiki ambao wanahitaji mziki, kuna maneno ambao wao wanahitaji ambao hawajawahi kuyapata. Kwa hiyo kwa sababu yeye amekaa sana mtaani, amekaa amelisoma game kwa muda mrefu, na ndio maana huwa mara nyingi hata kwenye interview zake alikuwa anasema yeye ndio meneja ya kwanza Tanzania. Kwa hiyo kwa sababu yeye alijua mziki kiupana zaidi, yani tofauti na msanii mwenyewe. Mimi msanii kwa sababu najua nahitajika nini na nini na nini nifanye, lakini yeye anajua okay, sawa, ukitia neno hili ukiliongeza inakuwa lina motisha. Kwa hiyo nyimbo naweza nikasema kwenye nyimbo nyingi Mkubwa ameweza kutia maneno yake kwa baadhi yetu. Yani leo utakuta mimi labda nilibadilisha maneno na mtu fulani akambadilisha maneno, ngoma itakayotoka kesho kuna mtu mwingine alimbadilisha maneno kwenye maneno. Sio sisi tu, hata TMK pia.
Sema vijana hao walikuwa na talent sana kusema za ukweli. Sio walikuwa wako na talent.
For real, wana talent.
Yaani bado wako nayo. Hadi mwanetu wa Kenya Dibwe bado ni mbaya.
Ehe.
Namzungumzia Enoch Bella, mmoja ya vijana wamejaa na talent sana ni hawa ambao walikuwa wanatengeneza ya Moto Bendi. Noma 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 na nusu kusema za ukweli. Yaani nikisikizaga mikwaju yao ambao walifanyaga that time, da nasemaga hawa jamaa noma sana.
Siku moja
Nadhani hili ndio kundi pekee ambalo walikuwa wana uwezo wa kupata hela hata wakiwa wote pamoja.
for real, for real. Siku moja tuwaite tu wote hapa. Tuwahoji wote kwa pamoja, ehe, ikiwezekana watuambie wakati Mkubwa anawaambia maneno kama hiki kisima cha kijiji kiwekee uzio, alikuwa na maana gani?
Tuzungumze nawe. Na kisima cha kijiji ukiwekee uzio, wajua wanipenda mimi mwana wa mwenzio, no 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 chacho zunduma zunduma.
Kiwekee uzio, si yeye ndo aliandika. Ehe. Hivyo hivyo. Atuambia alikuwa anawaambia na maana ama una lambo, nasikia naye pia ndo aliandika hiyo. Inamu, ehe.
Na hiyo aliandika mwenyewe.
Alikuwa na ndo alimwandikia.
Una lambo.
Mimi namua. Ujinga ujinga tu.
Rambo ni nini? Kwenye rambo.
Hata ukila maganda yake sio lazima watupe tupe.
Kwani vinategemeana hivyo?
Unayaweka kwenye rambo ili ukaweke kwenye dustbin.
Kudadeka. Kivumbi le. Bana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Bado tuko na mastori kibao. Mmemsikia venye ambavyo mashavu ya Enoch Bella amesema sio kwenye ngoma za Moto Bendi tu, hata kwenye ngoma za TMK wanaume pia Mkubwa Fella alikuwa anahusika. That means kwamba Mkubwa Fella kimsingi ana hisa zake nyingi sana kwenye muziki huu.
Imagine.
Ndio maana at that time wakati ilikuwa majina fulani fulani yanatajwa kwamba hayamsaidii watu ambao tuko kwenye industry kidogo, ilibidi tuwake kidogo kuona kwamba kivipi yani.
Yes.
Kivipi yani kina Jose amjitokeze?
Imagine.
Yani kivipi yani? Noma sana. Oya, maneno Cholo pia tuko naye, si ndivyo?
Cholo Brighter tuko naye na ni miongoni mwa wasanii wa hip hop wakali sana. Sema sijajua kwa nini still wako huku kama yani kama baadaye nakumbuka alianza kama kusimamiwa hivi na AY.
Si ndio?
Ushanielewa eh? Huku na huku, huku na huku tuko na AY kaacha kumsimamia. Sasa Cholo Brighter katoa kibao chake. Kwenye hicho kibao ni kama kaeleza sababu za kuto kusimamiwa na AY. Inasemekana kama Fid Q alimsnitch AY akaamua nimekuwekea clip.
Fid Q Farid Kubanda. Mwanza Mwanza. Mwanza Mwanza amemsnitch Cholo.
Ehe, ndio.
Embu. Kama si hata Ambwene alinisnitch kisa Cheusi Dawa. Sasa nani ambaye alimsnitch mwezi?
Q.
Kwa maana yake ni kwamba Ambwene ambaye ni AY alimsnitch kisa Cheusi Dawa ambaye ni Fid Q, kwamba Fid Q na AY lao moja.
Aha. Ambaye ni Fid Q. Kwa maana kwamba Fid Q alimsnitch Cholo kwa Ambwene.
Afu Ambwene akamsnitch Cholo.
Ambwene akaamua kumsnitch Cholo kwa sababu ya Fid Q.
Kumbe ndo wamefika huku.
Umeelewa eh?
Cholo huyu si ndo Cholo Bright.
Cholo Brighter eh. Sister Bala.
Anayo power. Una MDCAY na Fid Q.
Bala.
Sio swala dogo ujue hilo.
Na mimi nikasema iliwezi kupita hivi hivi. Kwa nini lipite hivi hivi?
Vijana wana nini hawa?
Akina Cholo wanayo power kama ulivyosema. Power wanayo.
Kwa kweli.
Utakutana nalo linki kwenye bio.
Da, kudadadeki.
Sasa sisi kwa kuwa ni watu wa off air tunavichimbua na vile taonea tumekuletea. Chukua time yako nenda kasikize yote utaelewa. Lakini hapa sasa hivi tuko na Cholo live kabisa, tunapiga na story atuambie ilikuwaje Fid Q akamsnitch mpaka AY akaamua kunawa funguka.
AY ilikuwa ni mtu ambaye alikuwa hajawahi kunimanage kwanza. Ni brother tu ambaye alikuwa na play part yake kama dogo nini anamkubali fresh. Lakini sasa katika AY kuna watu wanamzunguka huko nyuma na mtu mkubwa sana ni Fidi pale ambaye yuko naye. Nafikiri hata siku ya kwanza nimefika Bongo mimi nilikuwa na interview radio fulani sasa nitaja. AY akaniambia ukitoka hapo tuonane. Nimefika kwa AY pale akampigia Fidi nini video call pale, Fidi akawa anaongea ongea tukaongea wakazi wakawa wanaongea wananiua nini Fidi sasa haya nasikia kaua, yani so ya kuficha, mimi wasipendi kuficha mambo kwamba Fidi akamwambia bwana, huyu mtoto wa Tabora na wewe ulivyo na heshima yako, yani Fidi anamwambia AY, wewe watu wanakuheshimu, umeshatengeneza career yako, ni mtu mkubwa. Huyu mtoto nyimbo zake za kudisidisi sana watu, atakuharibia heshima yako. Afa watoto wa Tabora yani moshi sana, unajua. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Nafikiri watu baadhi wanaonifahamu mimi wakati nipo na AY nikiongea hivyo wanaelewa namaanisha nini.
I say.
I see. Fidi akaenda kumkanya AY
Kwamba Ucholo anavuta bange au sigara.
kwa mujibu wa maelezo yake. Kwamba yeye ndo alienda, Fidi alienda kumwambia AY kwamba mtoto moshi mwingi, mtoto wa Tabora huyo.
Kwamba kwa hapo sasa amechukia nini hapo kama ni kweli labda ilikuwa.
Asa yeye anakuhusu nini mpaka ukasema?
Si kwa kani AY Fidi si mwanae. Biashara ya AY lazima Fid Q haijali.
Kweli?
Kwa nini biashara zangu usijali mamtu?
Mimi lazima tena zako na unaniambiaga when it comes to money.
Sasa Sasa kwa nini Faridi akiona kama mwanae kuna namna atakuja kukutana nayo mbele asimwambie?
Lakini Fidi Nesa ilikuwa mshikaji wa Cholo. Sengeanza na Cholo, sikiliza miosha ifai.
Sasa damu nzito kuliko maji. Kwa ushikaji wa AY na ushikaji wa Fidi na AY na pia ushikaji wa Fidi na Cholo unaona kabisa kwamba alafu kama ni mwanae basi ukute kweli alichongea kilikuwa cha ukweli.
Ni mzito
Kama kweli ni Cholo naye Fidi alikuwa mwanae, basi Fidi alichongea ukute ni kweli.
Na Fidi alinyosha maelezo kwamba sikiliza, atakuharibia wewe.
Na uzuri kwamba Cholo nimemsikia amesema hakumsign.
Alikuwa tu anampa kama support, hakuwa chini yake.
Manake deal ni kama Ambwene ndio alikuwa anataka kumsimamia sasa. Kwa dakika za jioni kwenye mipango kazi ndo akaona sikieni nyinyi bwana, mambo yanaenda hivi.
Si hata Mbwene alini snitch kisa Chelsea dawa before aliwish kuni treat, ila alipombiwa na feed kwa mwanao na vuta akaamua kunawa. It's not si hata Mbwene alini snitch.
Kwa hiyo alivyomwambia kwamba mwanao anatumia weed akaamua kunawa.
Akaamua kuna wewe.
Jambo jema. Cholo
Jama, sasa wema wake ni nini hapo umeharibu ugali wa mtu?
ugali gani?
Ugali wa Cholo kwa Fidi. I mean kwa AY.
Kwa AY hapa ameharibia ugali gani?
Cholo kaharibiwa ugali wake kwa AY. Si AY alikuwa anamsupport mchizi.
Sasa ugali sana sana songa pengine. Sasa atapata ugali wa kusonga jamani. Kwani ugali unapatikana sehemu moja?
Hapo ulipo wewe mwenyewe umesema tuwaze sasa hivi.
By the way, tuko na Azam kupata pesa mingi. Kwa hiyo hizi changamoto zisitupelekee tukashindwa kutafuta pesa ili tumiliki visimbuzi vya Azam TV, kwa sababu sasa hivi ni kisimbuzi pekee ambacho hata mvua, radi, kimbunga haziwezi kazuia ushindwe kutizama chaneli zako maskani.
For real.
Zamani niliambiwa kwamba radi ilikuwa linapigwa nje uruhusi kuangalia TV, lakini nikiwa na kisimbuzi cha Azam TV nimegundua pia ni kisimbuzi ambacho kina protect nyumba. Ukiwa na kisimbuzi hata maradi hayapigi kwenu.
Kifupi ni kwamba teknolojia ya utengenezaji wa kisimbuzi hiki ni mzuri kwa sababu kuna ulinzi. Ukilipia kifurushi cha shilingi 28,000 unapata kifurushi cha juu zaidi cha shilingi 35,000. Yaani unakuwa unapandishwa daraja bila kuongeza gharama yoyote. Ofa tuko nayo tangu Februari 27 na tutaenda nao miezi mitatu mfululizo, na unaambiwa urahisi upo kwenye malipo kupitia Azam Pesa, njia salama, rahisi na yenye uhakika kwenye malipo ya kimtandao. So make sure unamiliki kisimbuzi na unalipia mapema kifurushi chako kabla ofa hii haijaisha, kwa sababu kusema kweli kimewaka, soko ni moko, sokoni cha juu zaidi.
Si ndio?
Wai kabla ofa hii haijaisha.
Noma na nusu washikaji zangu. Sasa
Cholo atuambie
atuambia kuhusu mchongo ulipofikia.
amewahi kuzungumza na AY mara baada ya hili kutokea? Yamalizane na sisi.
Kaona tu mambo baadhi akawa nakatakata, tukimpigia simu ashiki, hata zile connection zikaanza kata nini, so unajua, alafu kipindi hicho alikuwa katangaza kwamba hawezi kudhamini mtu wa hip hop, lakini baada yake nikaona yupo karibu sana na Max, yani anafanya kitu kama kumkomoa mtu fulani bila kujua kwamba mimi kujua. Ndio maana nilikuwa namwambia ile, unajua nitasanda cause game yako technique really call ni 6 feet under Mr. El Chapo. El Chapo ni AY. Kwa hiyo sasa AY ni mtu ambaye hata alikuwa media ananishtua yeye, wewe mdogo wangu leo naenda sehemu fulani niko na FA entrance yetu. Bwana nenda kwa mtu fulani mwambie AY kaniambia nije. Sasa hizo nilipoona zimekata, afu nikawa napata zile habari za Fid anaua, yani sio kwamba anaua mimi sifahamu, yani kuna zingine nilikuwa na pia ndo maana bado nafanya game, lakini mchango wake ulikuwa ni mkubwa sana kwa upande wangu. Nafikiri mchango wa AY tulipokuwa tunaenda enzi zile, sasa hivi ningekuwa mbali sana, lakini kwa sasa hivi hakuna mchango wa AY hata nusu, na sio lazima nisaidie kwa sababu hakunidhamini mwanzo, alikuwa na play tu part yake kama as a brothers, unajua. Kwa hiyo alipojikata kidogo kama na mimi kanikata vile, kwa hiyo naendelea kuhustle kama nilivyoanzaga, yani kila kitu mwenyewe.